Ninashukuru sana kuwepo mahali hapa. Binafsi imekuwa ni fursa kwangu kwa ujumla. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Lameck Ng'wandu Ng'wandu. Mimi ni Mtanzania wa kuzaliwa kabisa katika nchi yangu, na nimekuja hapa ili niweze kuzungumza na Watanzania wenzangu mambo machache ambayo kwa siku ya leo natamani kila mtu aweze kuyasikia ili kwenda kujua ninazungumza nini katika nchi yangu. Binafsi mimi ni kitaaluma nina stashahada ya mitambo ya magari ambayo kwa lugha ya kigeni wanaita ni automotive engineering. Vile vile nina shahada ya kwanza ya mitambo ya meli, kwa lugha ya kigeni wanaita marine engineering technology. Na nje na taaluma ya darasani mimi ni najishughulisha au ninadili zaidi na mambo ya politics au siasa kwa lugha ya ndani. Kwa hiyo niliingia katika siasa kwa sababu ninaamini kuwa mtu yoyote ambaye ni mzalendo ndani ya taifa lake lazima alijue taifa lake kuanzia mipaka ya nchi yake, rasilimali za nchi yake, pia siasa ya nchi yake na mambo yote ambayo yanaunda taifa lake kwa ujumla. Kwa hiyo ukijinasibu kuwa wewe ni mzalendo ndani ya nchi yako na ukawa haufahamu vitu ambavyo vinaunda taifa lako, tunakuondoa katika dhana nzima ya kuwa mtu mzalendo. Sasa tukirifaa katika taaluma ambayo nimeweza kutaja, moja ya taaluma ambazo ninazo katika taaluma ya upande wa mambo ya meli, tunapokuwa baharini huwa tunasema kwamba tunatakiwa tuwe salama muda wote wakati wa safari. Kwa hiyo unapokuwa katika sekta nzima ya marine engineering, yani usafirishaji wa njia ya bahari au ya maji, tunategemea muda wote tuwe salama. Kwa hiyo hapo awali miaka ya nyuma ajali zilikuwa zinatokea nyingi sana baharini kwa sababu kulikuwa kuna njia ndogo za kuweza kurescue watu walioko ndani ya meli na mizigo ambayo iko ndani ya meli. Kwa hivyo ajali zilipokuwa zinatokea, watu wengi walipoteza maisha na mizigo mingi iliweza kupotea ndani ya maji. As time goes, teknolojia ilivyozidi kuongezeka, tunaona kwamba imesaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza ajali ambazo zilikuwa zinatokea ndani ya maji, kwa kuwa tunaona wakatuletea vifaa kama rescue boats, wakatuletea life boats, life jackets, life rings, wakatuletea buoys. So watu walipokuwa wanapitia changamoto waliweza kuwa rescued pale ajali inapotokea, either meli inapokuwa inazama au inataka kucapsize. Kwa hiyo watu waliweza kulaunch life boats na kujiokoa. Sasa tukichukulia dhana hiyo, tukirudi katika dhana ya utawala bora na siasa safi ndani ya nchi yetu, tunaona kwamba hata tulipotaka kuingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, wapo majaji wengi ambao waliweza kushauri kabla tujaingia kwenye mfumo huo. Tunaona mwaka 1977 Jaji Nyalali anatoa mapendekezo yake juu ya sisi kutransform kutoka kwenye monopartyism kuingia kwenye multipartyism. Alisema kwamba inabidi turekebishe mifumo yetu ya uchaguzi ili tuweze kuingia katika mfumo huo wa multipartyism. Alizungumza mambo ya serikali tatu. Hata ilipofika mwaka 1998, Jaji Kisanga pia alizungumza haya mambo ambayo Jaji Nyalali alishakwisha kuyazungumza huko nyuma. Alitilia msisitizo pia kuhusu, kwa sababu tunaona katika uchaguzi wa mwaka 1995, uchaguzi wetu wa kwanza, mambo hayakuwa kidogo at least compared to this time around, lakini hayakuwa mazuri zaidi. Tulivyofika mwaka 2003, Mark Bomani pia alizungumza haya mambo, akazungumza mambo ya serikali tatu, akazungumza mambo ya siasa safi. Hata anapokwenda, hata tunapoingia kwenye uchaguzi, hawa watu wamekuwa wakilinda maslahi mazima ya upande wa mtu ambaye ameweza kuwaweka pale. Kwa hiyo hatupo katika free and fair election kwa ujumla. Sasa ili tuvuke hapa, imetulazimu tuingie katika rasimu mbalimbali za hawa majaji ambao tumeweza kuwaona. Hata mwaka 2014 pia tumeingia katika bunge la katiba ambapo tunamuona Jaji Warioba alitoa mapendekezo yake, lakini yamepuuzwa kabisa. Sasa hivi leo tupo kwenye mazingira ambayo tunaingia kwenye uchaguzi, chama kikuu cha upinzani ambacho kimekuwa kikionyesha challenge kubwa ya kisiasa ndani ya nchi yetu, mwenyekiti wake anawekwa gerezani kwa kesi ya uhaini, kesi ya uongo kabisa, kesi ambayo imekuwa ina interest za watu. Ukifuatilia msingi wa kesi hii hauna base maalum ambayo tunaweza kusema kwamba Hii kesi inasimama katika uhaini halisi, kwa sababu ili mtu aweze kuwa na kesi ya uhaini lazima tuangalie vitu ambavyo ameweza kuvifanya, na almost kesi ya uhaini inafanywa na watu wengi kama tunavyotambua. Huwezi kupindua nchi ukiwa mtu mmoja, single person hawezi kupindua nchi. Sasa inawezaje kuwa treason case? Sasa leo tunaona tunaingizwa kwenye chaguzi ambayo hii hauna base maalum ambayo tunaweza kusema kwamba hii kesi inasimama katika uhaini halisi, kwa sababu ili mtu aweze kuwa na kesi ya uhaini lazima tuangalie vitu ambavyo ameweza kuvifanya, na almost kesi ya uhaini inafanywa na watu wengi kama tunavyotambua. Huwezi kupindua nchi ukiwa mtu mmoja, single person hawezi kupindua nchi. Sasa inawezaje kuwa treason case? Sasa leo tunaona tunaingizwa kwenye chaguzi ambayo ni chaguzi ya chama kimoja. Still we are back on monopartyism, lakini tuna practice multipartyism. Sasa leo tunaona Chama cha Mapinduzi kinaingia kwenye uchaguzi kikiwa na Chama cha Ukombozi, Chaumma na vyama vingine kama ACT Wazalendo, UCF. Lakini ukitizama structure ya chama cha Chaumma ni chama ambacho kimezaliwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, sababu tunaona hata mgombea urais ambaye anagombea this time Salum Mwalimu ndiye aliyekuwa mgombea mwenza wa mwaka 2020 alipogombea na Tundu Antipas Lissu. Kimsingi kulikuwa na mtafaruko ndani ya chama, kwa hiyo walitumia opportunity ya kuweza kuua demokrasia kwa kuunda chama kama Chaumma ambacho ni kivuli kabisa ili kuweza kuhalalisha uchaguzi ambao kimsingi hauna mandate. Na tunatakiwa sisi kama Watanzania tujue kwamba tunaingizwa katika mazingira ambayo watu wanaenda kuhalalisha vitu vyao. Wamekuwepo wanaharakati wengi wanajaribu kuzungumza. Ni kwa bahati mbaya sana tunaishi katika nchi ambayo watu wamepuuza mambo ya msingi kabisa ambayo pengine kuna watu wana host na kumiliki rasilimali nyingi ndani ya nchi yetu kwa sababu walipata fursa mapema na waliingia kwenye mifumo hii. Kwa hiyo sisi kama vijana ndani ya taifa tunasema kwamba kwa wakati huu ambao tuko leo, uchaguzi huu kwetu hautokuwa halali kabisa, na tunasema uchaguzi huu utakosa legitimacy ya Watanzania kwa sababu hakuna competition ya kiuchaguzi. Watu wanaingia kwenye uchaguzi kwenda kuhalalisha vitu ambavyo vimeandaliwa kimsingi. Tunaingizwa kwenye kini macho ambacho tunaenda kufanya cosmetics politics ndani ya nchi yetu. Sasa sisi tunataka kuwashauri vijana, na huu ndio utakuwa msimamo wa vijana, na nikiongea na hapa ninavyoongea nikiwa kama afisa habari wa mtandao wa wanafunzi wa CHASO mkoa wa Dar es Salaam, ninasema kwamba uchaguzi huu kwa ujumla ni uchaguzi ambao umeingiliwa na watu wahalifu. Tumesikia watu wametajwa kwa majina yao, wametajwa kwa anwani zao kwamba ni watu ambao wamekuwa wakivuruga demokrasia ya nchi yetu, wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu. Hata tume slow back kwenye kifo cha hayati John Pombe Magufuli, tumepewa details nyingi hata kifo chake kilivyokuwa. Sasa tuambiwe mambo gani ambayo yataweza kutufanya sisi tuelewe nini tunahitaji na tupo katika wakati gani. Sisi tunaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati ukifika mambo yote huwa yanakuwa wazi, kama tunavyoona leo haya mambo yamekuwa open kabisa, kila mtu anatambua, kila mtu anaona. Kwa hivyo haya mambo yamekuwa yakiendelea, ni mambo ya ajabu, na tunaona vijana ambao wamekuwa na kukumbana na hii hadha kwa muda mwingi ni vijana ambao wamekuwa wakikosoa na kupinga serikali. Hatupingi kwa sababu tunataka tupinge, tunapinga kwa sababu tunaona haya mambo yanatupeleka sehemu ambayo kesho na kesho kutwa vizazi vitakuja vituulize, sisi tuliishi duniani tulifanya vitu gani? Mimi huwa napenda kusema kama kina Kinjekitile Ngwale, kina Mangi Sina wa Kibosho, kina Mtwa Mkwawa wasingepigana leo ili kuweza kuondoa koroni, leo tungekuwa wapi? Tungeishi maisha gani? Walipigana katika mazingira duni. Leo tuna teknolojia, tunatawaliwa na watu ambao ni ndugu zetu tuliowaamini, ndugu zetu wa ndani kabisa, wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu, mambo ya hovyo. Kwa mimi tu niseme kwamba sisi kama vijana tunapaswa kuwa na misimamo thabiti, tuwe na misimamo ambayo itatusaidia kutuvusha, kututoa hapa tulipo leo, kutupeleka sehemu sahihi na salama kabisa, kwa sababu taifa hili linahitaji uponyaji. Kama nilivyotoa mfano wa meli, mabadiliko ya mifumo yalivyo teknolojia ilivyokuwa, waliweza kuongeza usalama ndani ya meli, wakaongeza safety rescues kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu. Sasa kwa nini tushindwe kuokoa nchi? Sipo waamini wasomi ambao Tulitumia gharama nyingi kuwapeleka shule wakasome. Tunataka tumwamini nani leo? Mimi niseme kwamba kwa haya niliyozungumza, kama nchi na Watanzania tutaelewa, basi tutakuwa katika right position kuweza kurescue nchi yetu na kuweza kusaidia nchi yetu, rasilimali za nchi yetu na vizazi. Yako mengi yanazungumzwa, kimsingi mengine tunaamua kuyaacha kwa sababu tukiyasema pengine inaweza kuwa ni hatari zaidi, lakini kimsingi we know kila kitu kinachoendelea tunajua. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kwenye dunia leo kikawa siri. Watu wanaelewa, watu wanajua. Na niseme tu kwamba kwa hapa nitaishia hapa, lakini kadri tunavyozidi kwenda tutazungumza zaidi mpaka pale ambapo tutahakikisha tunafikia lengo na kusudi ambalo tunalitamani kuliona likitimia ndani ya taifa letu. Asanteni sana kwa kuwa mmekuwa wasikivu na mmekuwa karibu kufuatilia hiki kinachoendelea na kusikiliza haya ambayo nilikuwa nimepanga kuyazungumza siku ya leo. Asanteni sana, nashukuru sana, tukutane wakati mwingine.